Neno lako ndiyo kweli. Bwana asifiwe. Maana yake sasa kweli ni neno la nani? La Mungu. Sawa sawa, eh? Kweli ni neno la Mungu. Sawa sawa, eh? Sasa kama kweli ni neno la Mungu, maana yake tunapomjua Yesu kama njia, tukamfuata, tukaokoka, tunashuka tunajua yeye pia ni kweli, maana yake yeye ni neno. Sawa sawa, eh? Maana yake hatutakiwi kuishia kwenye kipengele cha wokovu tu tukarelax, tunahitaji kuzama kwenye neno, na hapa kwenye neno tunapata kitu kinaitwa fundisho. Sawa, eh? Na fundisho linakuja kufundisha nafsi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa neno ndo tunastiki kwenye fundisho ambapo tunajenga nafsi zetu, kwa sababu tunapoongelea tabia ya mtu ni swala linalotoka kwenye nafsi yake. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa mfano nimeumia mguu, si ndio? Si ndio? Nitaanza kutembea na chechemea, sawa? Nitakuwa na chechemea. Sawa sawa, eh? Tabia yangu ya kuchechemea imetoka wapi? Kwa sababu nimefanya nini? Nimeumia. Sawa sawa. Sasa roho yako au nafsi yako ili iwe na tabia njema ya Kristo haitakikani iwe na maumivu. Sawa sawa. Ndio maana Yesu akijua hilo akasema kwamba mkiwa na hasira muhakikishe jua halikuchwi bado mna hasira, ishughulikeni iondoke. Kwa sababu ile hasira ikiendelea kwa muda mrefu, kuna tabia kwenye maisha yako zitazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nafsi inafundishwa. Tabia zako, mienendo yako ni kwa sababu kuna vitu ulifundishwa, aidha kwenye makuzi, kwenye malezi kwa wazazi wako, sawa? Ulifundishwa vitu fulani, uliona maisha fulani wanavyoishi watu, ukayapokea, yakajengeka kwenye nafsi yako, ndio tunapata wewe una tabia hiyo sasa. Uliona mtu akisemwa anakusanya kundi, wanaenda wanamsema na yule. Kwa hiyo ile tabia imeumbika ndani yako. Mtu akikusema vibaya na wewe unachukua mwenzio wawili watatu naye mnaenda kumsema. Nini imefundishwa kwako? Bwana asifiwe sana. Lakini sasa anasema sisi hatuna tabia ya asili, bali tunayo nia ya Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Sasa tuangalie hii kwenye eneo la nafsi kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ngapi mtumishi? Okay. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kwenye eneo la nafsi kufundishwa. Nafsi yako inafundishwa. Asante Yesu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye nafsi yako kufundishwa, tuangalie maandiko machache ambayo yatatupa ushahidi kwamba nafsi yako inafundishwa. Bwana asifiwe sana. Twende Filipi 4:11. Kama unaandika andika Filipi 4:11. Taenda kwa haraka kidogo ili tuweze kutembea na hizo dakika chache zilizobaki. Filipi 4:11 inasemaje? Biblia inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Filipi 4:11 inasema, si kwamba anasema haya, huyu ni Mtume Paulo anaongea, si kwamba anasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Narudia hicho B hapo. Maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikutosha, Mungu Kumwokoa Paulo. Sawa sawa, alibidi afundishwe. Bwana asifiwe. Anasema nimefundishwa. Sema nimefundishwa. Nimefundishwa. Bwana asifiwe sana. Amefundishwa, maanake kuna mafundisho yalipita kwenye maisha ya Paulo. Haijalishi ni kwa namna gani, lakini alifundishwa. Bwana asifiwe sana. Alifundishwa kitu gani? Hata utakapomkuta Paulo ana njaa, hana kitu, huwezi kumkuta analalamika. Kwa nini? Kwa sababu amefundishwa, amepita darasani. Bwana asifiwe sana. Ukimkuta Paulo ana vitu vingi, huwezi kumkuta anaota kiburi. Kwa sababu gani? Amefundishwa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa twende mistari mingi mingi kidogo ili upate uthibitisho huu. Twende Ibrania 5. Ibrania 5:8. Ibrania 5 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Ibrania 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: na ingawa ni mwana, hapa naongelea habari za Yesu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Sawa sawa, eh? Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Ni kweli ni mwana wa Mungu, sawa, lakini kwenye vipindi vya mateso ilibidi afundishwe. Haleluya. Narudia tena, labda hujanielewa. Na ingawa ni mwana alijifunza, maana kuna fundisho alipata. Bwana asifiwe sana. Kutii kwa mateso yaliyompata. Kumbe hata kutii mtu anajifunza. Sawa sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama tunapita kwenye vipindi vya mateso, swala la kumtii Mungu linahitaji shule. Haleluya. Na hii shule ni ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Hapa ndo nafsi zetu zinafundishwa. Kwenye nafsi tunapata kitu kinaitwa personality, yani ule ubinafsi wa mtu, sio? Ule ubinafsi wako uko kwenye keneo kinaitwa nafsi, kwamba unasema mimi, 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 kila kitu unaangalia mimi, umimi ule. Sasa nafsi yako inatakiwa ifundishwe sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anaruhusu mafuta yatakayosababisha ufundishwe. Ataruhusu mengine yapite kwa watumishi wake, mengine yatakaa ndani yako. Hata hivi ninapofundisha kuna namna unanielewa, si kwa sababu nafundisha vizuri sana, kwa sababu ndani yako kuna mafuta. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kutii alijifunza. Usije ukasema Yesu kwa sababu wewe ni Mungu ndio maana ulitii. Biblia inasema alijifunza kutii. Maana na sisi tujifunze kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa eneo la mafundisho ndio linaenda kujenga nafsi yako. Twende Tito. Tito. Haleluya. Tito 3:14. Kama naandika andika na kusomea sasa. Tito 3:14 sema, watu wetu nao, watu wetu nao, watu wetu nao, watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kudumu kwenye matendo mema, ni swala la kujifunza. Halo. Bwana asifiwe. Ni swala la kujifunza kutoka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu.
Anakupeleka wapi? Kwenye neno. Anasema nitawapa Roho, huyo Roho atawaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Kweli ni nini? Ni neno. Kwa neno la Mungu litamwagiwa mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, litaanza kukufundisha hata matendo mema. Mtu akikufanyia ubaya, unajisikia kumfanyia mema. Kwa nini? Kwa sababu una mafuta ndani yanakufundisha. Bwana asifiwe sana. Na hapo unapofundishwa unaimarishwa kwenye kipengele hiki cha nafsi. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe andiko la mwisho hapo kwenye habari ya kujifunza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20, nitaruka nitasoma wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 nitasoma 20 na nitasoma 27. Biblia inasema hivi: nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.